Kanyaga. Kwa usiyefahamu, vipengele kama hivi mwe mnavikata, mnaviweka, kwa sababu mimi saa yoyote wanawaza kuniondoa, kwa sababu wanapambana na mtu anayeweza kufichua maovu anayofanya. Kwa usiyefahamu, nifuatilie vizuri hapa. Kuna watoto wangu wako Morogoro, usiyefahamu, naweza kata kwa kipande utakakuweka tofauti. Kama na engineer wetu tunaweza kuwa tayari unakaweka tofauti hako. Kwa usiyefahamu, kuna watoto wetu, kuna vijana wangu mimi Mbarikiwa wanasali Morogoro. Ghafla bin vu walikuta watoto wanakuja nyumbani. Mmoja ni askari, kijana wangu mmoja ni askari, kijana wangu mwingine ni mwalimu. Ghafla bin vu walikuta watoto wanakuja nyumbani wanasema kwamba wamechomwa sindano ya kinga. Kijana wangu mmoja askari ana watoto mapacha. Alichoma mtoto mmoja akasema anatosha mmoja. Lakini habari alizozipata alizozileta kwangu zilisema shule nzima walichoma watoto 7. Si darasa zima, si shule nzima. Hiyo ataweka vizuri mwenyewe. Walichoma watoto 7. Mtoto wa binti yangu mmoja mwalimu na mtoto wa kijana wangu mmoja ni askari. Wote wako Morogoro mjini. Walichomwa hiyo sindano ambayo taarifa zingine baada ya kufuatilia kwa mkurugenzi, baada ya kufuatilia si kwa mwalimu, waliambiwa walikuwa wanafanya majaribio ya malaria. Walipojaribu kwenda mahakamani waliwaambia hamwezi kuishtaki serikali, haishtakiki. Kwa hiyo shule nzima ama darasa zima watoto 7 na wawili watoto wa kikosi kazi. Nina hakika majaribio yoyote ambayo unaweza ukajaribu kwa mtoto ama matibabu yoyote unaweza ukamtibu mtoto ni mpaka ridhaa ya wazazi. Sasa hivi pana simu. Sasa hivi pana simu. Wazazi wangepigiwa simu. Hata kama watoto wangekuwa naumwa malaria, wangepigiwa simu. Matibabu gani na magonjwa gani ya watoto hao ya dharura kiasi ya kuwatibu, kuwachoma sindano haraka kiasi hicho? Sasa nasema hivi, mimi babu yao, babu wa watoto hao, wazazi hawana sauti, hata wakifukuzwa wakale udongo, lakini wayaponye maisha yao. Hata wakifukuzwa wakale miogo, lakini wayaponye maisha yao. Asiye tayari kuiangamiza maisha yake hawezi kuyaponya, ila aliye tayari kuiangamiza atayaona. Kwa hiyo kwamba kwa kutoa taarifa hizo kwa mimi Kajolile, msemaji wa mbinguni, kama kwa kutoa taarifa hizo kwangu wanastahili kufukuzwa kazi, wafukuzeni wakale miogo, wafukuzeni. Lakini ninachosema, kinga yoyote ya malaria, kinga yoyote au matibabu yoyote kumchoma mtoto sindano yalihitaji ridhaa na kibali cha mzazi. Na kitendo cha kwamba imefanyika bila ridhaa ya mzazi, ninachokisema, chochote kitakachofanyika kwenye familia hizo au kwa watoto hao kitahusishwa na sindano hiyo. Chochote kitakachofanyika kwenye familia hizo au kwa watoto hao kitahusishwa na sindano hizo. Kwa hivyo vyote vile sindano hiyo ina hila. Kwa hivyo vyote vile sindano hiyo ina hila. Kwamba amshtakiki mahakamani, na washtaki kwa Mungu, na washtaki kwa watu wote wanaosikia, watu wote wajue hila inayoendelea.
Hakuna lililofichika ambalo halitafunuliwa. Lolote lifanyikalo kwa siri litatangazwa juu ya paa, asema Bwana wa majeshi. Hii ni sauti ya Mungu duniani. Haleluya! Hii ni sauti ya Mungu duniani. Huyu ni wakala wa Mungu duniani. Hiki ni kipaza sauti cha Mungu duniani. Hii ni spika ya Mungu duniani. Na imefikisha ujumbe, naomba kuwasilisha. Tuendelee na somo langu la msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika vitu nilivyosema, sahau kudhani. Sahau kudhani mtainyamazisha sauti ya haki duniani. Kutokea Tanzania itatoka sauti ya matumaini duniani. Kutokea Tanzania, kutokea Tanzania